Kidogo ila vitendo kedekede, masoko ya kisasa, hasa kwa nini usipongezwe?
Nimefurahi sana sana kuliona soko na rais wetu anakuja hapa na yeye mwenyewe atajionea, tutafarajika pamoja. Kwa hiyo atatuambia tutapokea na tutatekeleza. Soko hili limevutia mambo mengi tu. Mandhari yenyewe ya soko, eneo lenyewe hata hatukutarajia sisi kwamba litajengwa soko kama hili, kwa sababu palikuwa maji matupu. Leo imekuja mpaka imekuwa kavu, ardhi kavu. Kwa hivyo hiyo imetufarajia sana, na katika maeneo ya hapa tunakaa jirani hapa tumefarajika zaidi. Biashara zetu tutafanya vizuri. Tunamshukuru sana rais, ni mbunifu wa mambo, kila siku anavumbua mambo mapya mapya tu. Sasa mtu kama huyu kumkosa tabu sana na kuwapata tabu tukawa watu kama hao.
Furaha yangu kwa soko letu hili la Kwanyanya na Mheshimiwa Baba kesho akiwepo ni kufurahi na kumshukuru kwa hichi alichoweza kutufanyia. Ameweza kutufanyia sisi wajasiriamali wadogo wadogo sehemu ya kuweza kujipatia riziki pamoja na familia zetu. Kwa hili nafurahi sana na namshukuru.
Kwa siku ya kesho ya ufunguzi wa soko, kwanza kuweza kujua kwamba ahadi za Mheshimiwa Rais zimetimia, kwa sababu ahadi zake ni kwamba wajasiriamali wadogo wadogo atatutengenezea masoko ya biashara bila kuangalia macho kwamba yanaonekana. Wewe ukipita tunajua lile soko.